Wanafunzi wangu, leo nataka niwaulize maswali. Kila mtu anamuuliza swali lake nijue uelewa wenu ulipofikia. Tumeelewana? Na mtu atakayekosea kujibu hovyo, leo nitamtandika mtoto wa mtu afie kwenye darasa. Tunaelewana? Ehe, na wewe Majuto ndo naanza na wewe. Mwanafunzi mtukutu, unanitolea macho ya nini? Aya, nataka uniambie madini ya kopa kwa Kiswahili yanaitwaje? Oh, mwalimu kaanza na swali gumu naye. Yaani mi hapo sasa kashanichanganya. Hebu nisaidie mwanangu, madini ya kopa kwa Kiswahili yanaitwaje? Jibu Hadija Kopa. Kinjopeko mwanangu, kweli au unataka kunichomesha nitandikwe viboko? Si umesikia mwalimu kasema ataua mtu. Kweli Hadija Kopa eh? Wewe Majuto, unashindwa kunipa jibu langu, mnaongea nini na huyo Kinjopeko? Nataka jibu mara moja, nipe jibu. Madini ya kopa kwa Kiswahili yanaitwaje? Dole ili hapa mwalimu, nanyosha dole ni jibu. Swali rahisi hilo. Anayatimba, mimi sina uhakika mwenzio, ila jibu hivyo hivyo. Mwalimu, jibu lake madini ya kopa kwa Kiswahili yanaitwa Hadija Kopa. Makubwa jongo. Wewe kwa Kiingereza kakufundisha nani? Aya, pita mbele nikuzingatie, pita mbele haraka sana mjinga wewe. Kinjopeko mwanangu, umeona amenichomesha naenda kuchapwa. Umedanganya jibu kumbe sio hilo. Amna mwanangu, umepatia. Mwalimu anakuita mbele kukupongeza, anakusurprise tu, jibu ndo hilo hilo. Hadija Kopa ndio kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa ya kopa. Kumbe unyama mwanangu Kinjopeko. Ndio maana mimi napenda kukaa dawati moja na wewe unanipa madini. Ngoja nikapongeze na mwalimu mbele.